Ni kweli mwalimu Feisal tumemruhusu baada ya kujadiliana na idara ya tiba na kujadiliana na mwalimu, lakini tumemruhusu kwa faida pana ya kwake yeye mwenyewe individually, sababu bado ni kijana, anahitaji kuendelea, anahitaji kuwepo, anahitaji kuperform zaidi. Lakini tumemruhusu kwa faida ya timu yake, tumemruhusu kwa faida ya taifa. Feisal amepata injury au ameumia mnamo tarehe 26 Januari akiwa na timu yake, na vipimo vilifanyika na Feisal akaonekana nayo majeraha, na si majeraha madogo ya msuli wa ndani, si tunaita adductors muscles, ambazo ziko 5 group of adductors muscles, na hii ni kubwa zaidi, adductors magnus, imefanya kuchanika, kutea. Kwa hiyo toka tarehe 28 alikuwa na jeraha hilo na akafanya uchunguzi ikagundikana hivyo, lakini tunaona hapa hakupata muda wa kutosha wa matibabu. Kwa hiyo alivyokuja kwetu, tuna tamaduni lazima wachezaji watazame kwa ukaribu, na tukamgundua tatizo hilo. Sisi tungeendelea kumtumia ingawa bado tunamhitaji, ni kumuumiza zaidi na kufupisha karia yake kuwa fupi, kwa sababu lazima tuajari ipasavyo. Kwa hiyo tunategemea tumemruhusu ili aweze kupata matibabu sahihi, ili aweze kurudi na kuweza kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya timu yake, yeye mwenyewe na taifa. Lakini mambo haya yamekuwepo, yanakuwepo, lakini sisi kama timu ya taifa tunajaribu sana kwenye benchi letu la ufundi na idara ya tiba kuweza kuyakabili kadi yanavyokuja na kushauri kwenye vilabu, kwa sababu sisi ni taifa, ni wajibu wetu vile vile kushauri vilabu. Tunategemea wenzetu wanatupa ushirikiano, tutafanya vizuri ili tuweze kuwatumia wote kwa pamoja kwa faida. Hatuwezi kusema exactly kitu gani kimemletea, lakini misuli hii ndio inasababisha upate swing ya ndani. Kama utai overstrain ukaswing nani, unaweza ukapata, lakini the other causes, sababu zingine, kwa sababu tiba ina differential tofauti tofauti. Kwa hiyo kusema exactly nini ni nini ni ngumu, lakini kuna hiyo moja inaweza kuwa ni sababu, unaweza ukagongwa ikawa ni sababu nyingine. Kwa hiyo sababu ziko nyingi, so you need, unahitaji time wakati ule uweze kuanalyze, ku rule out, yani kuondoa sababu zingine, kusema okay, labda observation, alifanya nini, kitu gani kilitokea kinaweza kusababisha. Hata mchezo tu wa kawaida uka overstretch nayo hiyo unaweza ukapata hiyo. Kwa hiyo kwa wakati halisi ya kusema nini kimemsababishia Feisal hatuwezi kukisema hicho sasa hivi, it's difficult.
Hope we're good, eh? Thanks, coach.
Thank you very much. Have a nice day. Pleasure to see you, and hope to see you tomorrow at the Mkapa Stadium. Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.